Maabara za sayansi ni nyenzo muhimu inayoruhusu wanafunzi kupata ujuzi wa kisayansi kwa kufanya majaribio ya moja kwa moja. Juhudi kubwa imefanywa na serikali kuhakikisha shule nyingi zinakuwa na maabara ili kuandaa wahitimu wenye weledi kuelekea Tanzania ya viwanda. Hadi kufikia 2017, takwimu za ofisi ya Rais TAMISEMI zinaonyesha kuwa maabara za biolojia zimekamilika kwa asilimia 48.5 tu, kemia ni asilimia 51.6, huku fizikia maabara zake zikiwa zimekamilika kwa asilimia 45.6 tu. Hiki ni kiashiria kwamba bado uhitaji ni mkubwa. Akiwa katika hatua za mwisho za kidato cha 4, Maria Hosea mwenye ndoto ya kuwa daktari anapitia mazingira magumu ya kujifunza masomo ya sayansi, japo bado ana matumaini ya kufanya vizuri. Shule yake Dendego huko Kilosa, Morogoro, haina vyumba rasmi vya maabara licha ya kuwa na vifaa vya majaribio.
Inatusaidia kwa vile tunakuja kufanyia huku practical, lakini inatubidi tulete meza, tulete viti, tutumie muda mwingi kuvipanga ndo tuje tufunge vifaa. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi sana ambao muda huo ingekuwa ni maabara kabisa, maabara tungekuwa tunafanya practical zingine. Ningepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Magufuli, ningependa kumwambia kwamba angetusaidia kutujengea maabara ziishe, zikamilike kabisa kwa viwango vyote ambapo mwanafunzi anaweza kufanya practical. Pia tuna ukosefu wa maji. Kama unavyojua maabara inahitaji sana maji na lazima maabara yoyote kwenye tumejifunza kwenye qualities of a good laboratory lazima iwe na maji. Kwa hiyo shuleni kwetu hapa hatuna hata chanzo cha maji. Tunategemea maji ya kuleta sisi wanafunzi. Kwa hiyo ningemwomba angetuboreshea miundombinu ili sisi tunaosoma masomo ya sayansi tuweze kufikia ndoto zetu kirahisi.
Ni mazingira hatari kwa walimu na wanafunzi kuandaa maabara hii ya muda kwa kuwa kemikali nyingine ni sumu. Utunzaji wa vifaa ni mgumu na hatari pia, na hali hii hufanya baadhi ya majaribio kushindikana kufanyika kabisa.
Kuna baadhi ya kemikali ni vigumu kuwa nazo kwa sababu ni very toxic, ni sumu sana, ni sumu sana. Kwa hiyo inahitaji maabara ambayo ilishakuwa vizuri ili ukiistore isilete pollution na zingine.
Watoto hawa wanasoma bila maabara, lakini watafanya mtihani mmoja wa majaribio sawa na wale wenye mazingira mazuri, na hivyo kukosa usawa katika upimwaji. Matumaini ya Maria sasa yanaegemea kwa ubunifu wa mwalimu wake.
Kwa mfano, kama baraza wametuletea sampuli au kemikali ambazo tunaona hatuwezi kuzipata katika mazingira ya kawaida, tunaweza tukaziagiza, lakini tukiona inatusumbua, kwa sababu kuna sampuli zingine wanahitaji utafute specific sampuli ambayo itaendana na kile kitu ambacho wamekupa. Unaweza mwalimu naye akawa mjanja. Kwa mfano, tunapeoga sana sodium carbonate yenye alama 10 yenye maji, huwa inakuwa ni shida sana kuiandaa. Unaweza kutumia hata dumu lita 5 zikaisha. Lakini walimu kwa sababu ni teacher by professional, badala ya kutumia sodium carbonate anachukua sodium hydroxide, akapima vile vile kama alivyomwelekeza na majibu yanakuja vile vile kama walivyohitaji wao. Lakini wanafunzi hawajui kama wanachokipima ni sodium hydroxide. Wenyewe wanasoma lile swali lililoandikwa kwenye karatasi na majibu yale yanafanana na kile ambacho kimeulizwa pale kwenye swali. Lakini zile kabisa ambazo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, of course tunamshukuru Mungu hazijai kufika na hatuja kuzipata, kwa sababu hata maandalizi yake yangekuwa kidogo ni tatizo.
Ushauri kwa shule ambazo maabara zake hazijakamilika ni kutumia asilimia 15 kati ya asilimia 30 ya ukarabati kutoka pesa ya elimu msingi bila malipo inayopelekwa shuleni kila mwezi. Swali ni je, inatosha kwa kiasi gani kumaliza changamoto hiyo?
Ni kweli pesa haitoshi, lakini tunasema afadhali kidogo kidogo unachokipata kila mwezi kuliko kukosa kabisa. Kwa hivyo tunatumaini hata matumizi ya hizo fedha haitakuwa kila mwezi, kwamba wanaweza wakahifadhi miezi mitatu, minne, wakaamua kufanya jambo, wakapata kitu kikubwa, wakaamua kufanya jambo la maana katika zile maabara. Lakini pia tumetoa wito kwa wazazi, wito kwa wananchi, wito kwa wadau wengine mbalimbali wa elimu ambao pengine wapo katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa au ambao wapo nje ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa, waone umuhimu wa kuwepo kwa hizi maabara, nao wajitoe kwa namna wanavyoweza.
Bila shaka wito huu ni chachu ya jitihada za serikali zinazoendelea za kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu nchini.
Faraja Sendegea, Azam News.